Habari yako?
Habari yangu nzuri, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Iko Kigoma kinacholia ni Kigoma cha wananchi, na wewe unaonekana umevalia jezi ya Simba, lakini unaonekana ni mtu mwenye furaha sana.
Ni kawaida, ni kawaida kwa sababu nimetoka mbali.
Umetoka wapi?
Nimetoka Mwanza mkoani.
Kuja kuiangalia Yanga.
No, nilikuja na siku 4 niko hapa. Ila kwa bahati mbaya sisi jana ndio hivyo tumepoteza kwa goli moja. Linauma, lakini hao wenzetu jana walivunga kama wanatusapoti. Lakini baadaye tulivyofungwa wenzetu wakajitoa, wakaanza kutuzomea. Hasa mjomba wangu mimi nimlipia nauli kutoka Katoro kuja hapa.
Ulimlipia mjomba nauli?
Mjomba wangu na baba mkwe wangu mdogo. Namwambia hivi, mjomba wangu na baba mkwe wangu, nauli ya kurudi sitawalipia.
Kwani mjomba alikuzomea?
Mjomba alinimwagia maji, tulikuwa tumekaa VIP, alinimwagia maji mjomba wangu kabisa, tumbo moja. Mama yake, yani bibi amemzaa yeye, amemzaa mama yangu mimi, ni ukoo kabisa. Na pia baba mkwe wangu mdogo ambaye kanipa mke mimi, niliwalipia nauli. Baba mkwe wangu anaishi Tabora. Kutoka Mwanza nikamlipia nauli, na baba yangu mdogo pia kutoka Katoro, nyumbani kwetu ni Katoro, nikamlipia nauli. Tulipofika hapa tulichora hapa hapa na huyu jamaa hapa hapa jana hiyo. Tumechora vizuri. Wakasema pia wakamhoji na nini, na msapoti hivi na hivi na hivi, nikasema is okay. Ila kuna mwandishi wa habari mmoja aliniambia hivi, hao wana Yanga wao wanabadilika. Nikamwambiaje? Huyu ni mjomba wangu.
Hawezi kubadilika.
Hawezi kubadilika, afu ni ndugu yangu, mjomba ni mama, na pia nimewalipia nauli.
Mjomba ni mama.
Lakini mwisho wa siku dakika ya 3 tumefunga goli. Kipindi cha pili mjomba akaanza kunimwagia maji na nini. Kwa kuwa ni mjomba mimi sikutaka, sikukasirika. Leo nimekuja nao hapa. Huyu hapa mwandishi wamenikimbia, wenyewe wameshaondoka, wamenikimbia. Sasa na mimi nimwambiaje? Yaani mtu anayekufanyia mabaya, wewe usifungwe unamfanyia mabaya. Leo Yanga leo I say atoki.
Atoki, lakini tunaona kama unaisupport kwa kucheza nyimbo zao.
Sisi wote ni Watanzania. Unajua kila Mtanzania ana roho tofauti tofauti. Mimi ni Mtanzania, kwa kile Kigoma kimepigwa, tukifuata asili yetu niko toka mimi, hivyo vigoma huwa vinapigwa. Kwa na mimi nafurahi, lakini ndani ya mchezo Yanga atoki.
Hem, tuibie siri kidogo, pengine unafikiri ni kitu gani ambacho jana kiliwaangusha?
Ni mchezo tu, ni mchezo, wenzetu walituwahi, wamekuja wamejipanga vizuri. Alafu pia kitu kingine ambacho naweza nikasema ni support ya wana Yanga.
Support ya Yanga kivipi na kati walikuja kwa namba ndogo sana?
Ni sawa, ni kweli. Wewe ukijua, wewe hujui. Nje ya mchezo hao wenzetu wana fitina. Haijaanza leo. Sisi watu tunaonyesha ushirikiano, lakini wenzetu hawa haijaanza leo. Alafu nimekuwa na bahati mbaya game kama 4-3 hivi. Nilikuja game ya kwanza ya Super League kutoka Mwanza. Mimi naishi Mwanza, Nyegezi. Tukatoka draw, niliumia. Baada hapo tukapigwa 5-1 na Yanga. Pia niliumia. Sijui unanielewa vizuri mwandishi.
Nakuelewa.
Alafu 3 Mwanza tena Azamu tukatoka draw. Sijui unanielewa vizuri.
Nakuelewa kaka.
Bado wajeda wale wakatupiga 2-1. Sasa najihisi kama vile na kimavi, lakini mimi na roho ngumu. Yaani ukiwa mshabiki wa Simba utakuwa na roho ngumu. Yaani neno ushabiki unatakiwa na roho ngumu. Yaani uwe na roho ya kianaume. Sijui unanielewa mwandishi wa habari. Unatakiwa na roho ngumu, na ndio maana mimi nimwambia mjomba, tumefika hapa katika choraji hapa, wamenikimbia. Nikasema haina shida. Mimi hapa nachora, naweka hamasa, na kesho mida ya saa 11 jioni naenda sheki langu, napanda ardhi, narudi zangu Mwanza. Lakini mjomba mimi simlipii nauli ya kurudi, atafute nauli yake.
Kwa nini mjomba ni mama kaka?
Mjomba ni mama lakini ni mpuzi. Ni mjomba wangu lakini ni mpuzi. Yaani mimi siwezi nikatoa nauli kutoka Katoro. Tumekuja nao mpaka hapa wote. Tumesupport tumekuja nao hapa. Sawa? Japokuwa wenyewe walipitia njia ya Kahama. Sijui unanielewa vizuri. Sisi tulikuja na gari, baadaye gari yetu kwa bahati mbaya ilipata msukosuko pale Singida, kuna baadhi ya mashabiki wenzetu wamelazwa pale, lakini tulipopata afadhali na nini tukawa tumekuja. Japokuwa mimi nilikuja na basi, wenyewe tangulia na gari. Sijui unanielewa mwandishi wangu. Basi, lakini baba mkwe wangu na yeye ni mpuzi, japokuwa ni baba mkwe wangu ni mpuzi.
Kafanyaje tena baba mkwe?
Swali wale kunizomea.
Okay, baba mkwe naye alikuwepo kati ya watu wanaokuzomea jana.
Yeye ni mwana Yanga na yeye baba mkwe wangu ni mwana Yanga na yeye pia nimechangia kufanyaje kumsupport katika nauli. Sijui unanielewa vizuri. Lakini walinizomea.
Hebu watumie salamu sasa huko ndani.
Sasa aisee, baba mkwe wangu, anko wangu, Mjomba ni mama. Nakwambia hivi, hautoki. Leo ni leo. Leo hautoki, yani leo ni leo. Japokuwa sisi tumefungwa. Unajua goli moja linauma sana blaza.
Goli moja linauma kivipi?
Goli moja linauma. Yaani bora wangetupiga hata tatu.
Lakini mna nafasi ya kufanya vizuri katika mchezo wa marudiano.
Ya uhakika. Lakini sasa wachezaji wetu na wenyewe wajitume basi. Unajua kocha, unaweza kuona mlaumu kocha kwamba kocha kwa nini hajafanya hesabu mapema sijui, lakini wachezaji na wenyewe pia wajitume. Wajitume, yani wao wana uchungu. Yani wao unajua sisi mashabiki tunaumia. Tunatoka mikoani tunakuja hapa. Sio mimi tu, kwa mashabiki wengi tu. Mimi niko tawi la Nyegezi stand pale. Pia wajitume kwa sababu sisi tunaumia, tunapokuja tunaharibu nauli, kulala loji, kufanya nini, wengine hatuna ndugu hapa, ndugu zetu wako mbali. Unapokuja mjini usitegemee ndugu, unatakiwa ujipange. Hata unapokuja goli moja ndani ya dakika 5 tunafunga goli, unashindwa kurudisha. Wakina Saido, yani inauma brother, inauma sana brother wangu.
Ukiwa kama shabiki wa Simba, bila shaka Yanga pia unaifuatilia na kuiona katika michezo yao. Pengine ni mchezaji gani wa Yanga au kama ni wawili au zaidi ambaye anakupa pressure, anakutisha, pengine akakunyima furaha siku ya leo?
Hakuna mchezaji anayenitisha mimi. Hakuna mchezaji anayenitisha. Ila hakuna mchezaji anayenitisha, hakuna mchezaji anayenitisha kwa sababu hata mechi ya tarehe 18 nahisi wanaileta Mwanza. Hiyo wamekufa. Tutawapiga. Hakuna mchezaji anayenitisha, lakini kwa sasa hivi unajua mama yuko mama yetu anaupiga mwingi. Mama ana support timu zetu.
Sasa kwa nini ukuamua kuchora bendera ama rangi za njano na nyeusi pengine kuisupport Mamelodi? Umechora ya mnyama.
Mnyama yuko ndani ya damu. Sawa?
Leo anacheza Mamelodi lakini
Sawa, lakini mnyama yuko ndani ya damu. Kwa hiyo unachokifanya hivi mimi naweka hamasa kwamba wana Simba bado tupo. Sisi wana Simba bado tupo, hatujakata tamaa. Sijui unanielewa vizuri kiongozi wangu. Bado tupo, tunapambana. Na unapokuwa mshabiki unatakiwa
unatakiwa.
Mwana Yanga huyo.
ya, nisikilize, mimi sio mwana Yanga. Unajua mpira unauma zaidi ya mapenzi. Kwa unachokifanya hivi kiko ndani ya moyo wangu mimi. Kwa hiyo ukaa ukijua mpira unaumiza zaidi ya mapenzi.
Kwa nini kuna mchezaji wote wa Mamelodi unamfahamu?
Mimi sitaki kuongelea Mamelodi kwa sababu niko Tanzania, uwanja wa kwetu.
Sasa kama uko Tanzania kwa nini uisupport Yanga? Unaisupport timu pinzani?
Sija support hapa. Sija support timu yoyote ile, lakini mimi bado niko Simba. Ila leo wanakufa. Mtani leo nakufa.
Wanakupa goli ngapi?
3-0, 3-1, 2-0.
Lakini Yanga imeonekana ni na wachezaji ambao wanafanya vizuri kwa sasa, Pacome, Mudathiri, Aucho ambaye anatarajiwa pengine siku ya leo kuwepo. Wewe hawakutishi hao?
Hiyo yote ni kazi ya mama. Mama anaupiga mwingi. Hiyo yote ni kazi ya mama.
Sasa Mudathiri na Pacome wachezaji waliokutajia hawakutishi?
Nakwambiaje?
Wamekufunga hao, wamekufunga hao.
Ni sawa.
Wamekufunga.
Hiyo yote ni kazi ya mama.
Bwana nashukuru sana.
Mama anaupiga mwingi.
Wamekufunga,
Asante sana.